Wana wa Israeli, Mungu alimwambia Musa, sikiliza, hawa watu wangu nataka niwalinde, lakini jamaa ninayemtuma huyu ni malaika wa kifo, asipokuta alama anaua. Ndio maana ni vizuri kusikiliza masharti unayopewa, maelekezo unayopewa. Mimi nikikuombea, nimekuambia vitu vya kufanya. Tulishaambiana jana, si ndio? Vingapi? Vitatu. Hakuna mali isiyokuwa na masharti, ni uongo. Mtu akikwambia oh, mimi nakuna mali hii hapa haina masharti, ni muongo. Mali zote zina masharti. Ndoa yenyewe tu ina masharti. Enyi waume wapendeni wake zenu, si sharti hilo. Enyi wake watiini waume zenu, si sharti hilo. Basi hata umuoe mwanamke ana miaka 60, uone 20, unatakiwa ufanyaje? Akutii kwa kupiga magoti. Mume wangu ananyanyuka, anashuka hivi. Sasa leo ndio vimekosekana hivyo vitu. Ndio maana ndani ya nyumba moto unafanyaje? Moto unawaka. Wote madume. Ushakutana mwanamke nunda. Niambie, shwari. Tunafanya leo tufanye. Yaani nunda yani. Sema amina.